ACT Wazalendo, sijaridhika kabisa. Yuko Bi Awena hapa, mnamjua mama Awena, mnamsikia tu nyewe. Haya, hebu kwa heshima yake yeye tu basi. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, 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 ZanzibarMpya, ZanzibarMpya, mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar na mimi. Asanteni sana. Ndugu Kaimu Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu upande wa Zanzibar, ndugu yangu Salum Bimani, ndugu mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo mkoa wa Mjini, ndugu katibu wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, ndugu Mohamed Busara, ndugu katibu wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo Taifa, dada yangu Fatma Fereji, ndugu kaimu mwenyekiti wa chama chetu mkoa huu wa Mjini, ndugu katibu wa chama chetu mkoa wa Mjini, ndugu Mahmud Mahinda. Natambua pia uwepo wa dada yetu mke wa makamu wa kwanza wa rais na mwenyekiti wa chama chetu Mama Zainab, na kwa namna ya pekee na heshima zote natambua uwepo wa mama zetu wawili ambao wamebakia kuwa ni alama katika harakati zetu, Mama Awena Sinan, mjane wa mzee wetu au mke wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na Mama Zainab Omar, huyu mama yangu kwa maana zote mimi, mke wa marehemu mzee Ali Haji Pandu. Wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu, viongozi wengine wote na vijana wa mjini na kutoka maeneo mengine mlioalikwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Azza wa Jalla ambaye katuamsha tukiwa hai na wazima na tukaweza kukutana hapa katika shughuli yetu hii. Si nguvu yetu wala hatuna lolote katika uwezo isipokuwa ni neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe wote, kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niwashukuru na nyote ambao mmekuja kushiriki katika shughuli hii. Kwa namna ya pekee niwashukuru Ngome ya Vijana ACT Wazalendo mkoa wa Mjini kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Hii ni heshima kubwa sana, nawashukuru sana. Lakini kuliko kuwa mgeni rasmi, nawashukuru zaidi kwa kufikiria na kuja na wazo hili na kuandaa shughuli hii. Shughuli ndogo lakini imependeza, imefana. Hongereni sana.
Asante Makame.
Sasa kama alivyosema Philip hapa, muda umekwenda, lakini niseme machache. La kwanza ni hili la madhumuni au maudhui ambayo ndio wametuleta hapa. Vijana wamesema wameandaa shughuli hii ili kupongeza uongozi wa chama, hasa wale ambao tumechaguliwa kushika nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa chama ambao umemalizika, na pia kupongeza shughuli nzima namna ilivyoendeshwa ya uchaguzi wenyewe ndani ya chama. Mmesema wenyewe na mimi nataka nilisisitize hili kwamba kwa hakika uchaguzi huu umetujengea heshima kubwa sana ACT Wazalendo. Umetujengea heshima kwa jinsi ulivyokuwa uchaguzi wa kistaarabu, uchaguzi uliokuwa na heshima na uchaguzi ambao umefanyika kwa uwazi, kwa haki na uhuru kabisa. Ndio maana hakuja kuwa na malalamiko, hatukusikia rufaa yoyote, hasa ngazi ya taifa, kwa sababu uchaguzi unakuwa na joto lake, lakini kila mtu aliridhika kwa jinsi ambavyo uchaguzi wenyewe uliendeshwa. Kwa hivyo nasema kwamba uchaguzi umetujengea heshima kubwa sana kwa jinsi ambavyo uliendeshwa, na tumetoka kama tulivyoahidi kwamba tutachagua mmoja, tutabaki wamoja, na alhamdulillah tumechagua waliochaguliwa, tumetoka wamoja. Na tuwe wa kweli, manake tukisema vingine tutakuwa wanafiki. Kulikuwa na joto la uchaguzi, kulikuwa na joto, lakini ndo kawaida ya uchaguzi. Hakuna uchaguzi ukapita hivi hivi tu. Hata ule mnakumbuka zama za chama kimoja, ule wa mtu na ukuta, pia palikuwa na zahma.
Naam. Kabisa.
Ule wa jembe na nyumba, na sijui kama wanaokumbuka, wazee wanaokumbuka. Zamani ulikuwa wagombea wa chama kimoja wawili wanaletwa, hawekewi sura kwa sababu wanasema ati hatumchagui mtu. Kwa hivyo mmoja anapewa alama ya jembe, mmoja anapewa alama ya nyumba.
Sururu. Nyumba.
Sijui kama mnakumbuka. Basi hata ule zile alama ambazo huchagui wewe, chama kishakuchagulia yupi wa jembe yupi wa nyumba, basi pia zikizuka zahma. Sisi tulikuwa wadogo lakini tunazikumbuka zahma zake. Bi Zainab anakumbuka huyo. Maana wakati fulani baba yetu marehemu Daraji Pando aligombea hapa mjini, yeye na marehemu jirani yetu hapo Mzee Jamal Ramadhan Nasib. Mmoja akapewa jembe, mmoja akapewa nyumba. Kwa hivyo vishindo katika uchaguzi na zahma na joto kawaida, lakini muhimu kutambua lengo. Na mimi nashukuru kwamba sote tumetambua lengo, kwa sababu walikuwepo, tulifanya uchaguzi kama huu miaka miwili iliyopita. Wako ambao hawakulifahamu lengo, tumewaona walivyoishia.
Naam.
Kwa hivyo tunawashukuru, na kwa namna ya kipekee nitumie jukwaa hili kuwashukuru wanachama kwa kuonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa katika harakati zetu. Na kama kuna mtu tunapaswa kumshukuru na kumuenzi ni mzee wetu mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Juma Duni Haji, kwa sababu msifikiri alikuwa hafuatwi fuatwi, lakini Babduni akasema si kwa mie.
Kabisa.
Ala lugha yake mwenyewe akasema kama alikuwa nafikiri mkono kutikatika labda utaanguka wasahau.
Na wamesahau.
Alikuwa lugha yake aliniambia, akaniambia CCM hawa walonitesa wakaniweka gerezani, sikuzika baba sikuzika mama, leo hawa wawe wema kuliko sisi wazalendo wenzangu. Kwa hivyo nasema tumefanya jambo kubwa, wanachama na viongozi tujipongeze sana kwa hilo, na msifikiri amekwisha. Leo sitaki kusema mengi hapa, lakini wanavyohaha kuna viongozi wetu wakubwa wiki hii iliyopita wamefuatwa. Njoo huku sie wenzako, anaambia mie si wenzangu, wenzangu ni ACT Wazalendo. Anaambia wenzangu mimi ni pale ambapo mzee wangu Maalim Seif alituambia hapa ndo nilipokufikishieni, jahazi ni hii. Kwa hiyo msifikiri kwamba hayapo, naye itaendelea. Na mnajua kwa nini inaendelea? Kwa sababu wenyewe wamemalizika, wamekwisha, wanakata roho. Sasa wanategemea tukawaokoe akina sisi, wasahau, wafunge funge virago. Tulimwambia kapata mingi mitano afunge virago 20 25, tunakipeleka chuma cha pua Ikulu Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
ACT inanipa raha moyoni mwangu, kicheko cha tawala moyoni.
Asante. Kwa hivyo tujipongeze na tuna haki ya kujipongeza. Na nashukuru vijana kwamba mmeliona hilo mkaona muandae hafla hii ndogo ya kujipongeza. Binadamu akifanya jambo zuri una haki pia kusherehekea mafanikio.
Ndio.
Sababu katika dhiki hizi tulizonazo zilizoletwa na CCM, ukiziendekeza kila wakati zitakuua wakati si wako. Kwa hivyo kusherehekea mafanikio kunatupa nguvu ya kusonga mbele. Kwa hivyo asanteni vijana kwa kuandaa shughuli hii. Lakini sasa kama alivyoeleza Salim Bimani hapa, mlikuwa na hamu ya shughuli hii, mnaifanya leo. Sasa tukimaliza hapa mambo ya sherehe kwanza tuweke upande, tukafanye kazi ya kusimamia ushindi. Mie leo mnaniona naitwa makamu mwenyekiti, lakini tunaanza harakati hizi. Mimi nimesimama na mwenzangu, yeye alisimama Victoria Garden kutoa maoni mbele ya tume ya Nyalali. Hata fungate tangu kaoa haijamalizika. Si maskhara wala msifikiri labda natia chumvi. Bimani kaoa hata siku 7 hazijamalizika, tume ya Nyalali imeingia Zanzibar, kamwambia mama, kwanza niache na kwenda kwenye mapambano.
Akatoa maoni pale Victoria Garden. Lakini msije mkadhani labda ndo kaanza hapo Philip. Philip mimi naingia katika harakati nimemkuta huyu. Vyama vingi bado. Kituo kikubwa cha harakati Mkunazini pale tukiita magari mabovu kwenye gereji. Mungu amrahamu Bwana Masudi.
Naam, mzee wetu.
Bimani unamkuta mkukuu pale. Kwa hivyo watu wamepambana. Na mimi nilikuwa naambia Tume ya Nyalali ilipokuja mimi nikaenda nikatoa maoni Ngome Kongwe pale. Sisi jimbo letu wakati ule jimbo la Mlandege lilikuwa jimbo peke yake. Tukachanganywa Mlandege na Malindi wakati ule pia jimbo, tukaenda tukatoa maoni Ngome Kongwe. Nilikuwa na miaka 19. Samahani, nilikuwa na miaka 20, ilikuwa 91. Sijatimiza kabisa kabisa 19 kuelekea 20. Kwa hivyo Ali na wenzako, sisi wakati ule tulikuwa ndio tegemeo la harakati. Nimesimama kutoa maoni na umri wa miaka 19 naelekea 20. Nadhani nilikuwa ndo mdogo kuliko wote, angalau kwa Zanzibar, sio uko bara.
Sasa.
Lakini tulifanya kazi, vyama vingi bado tunavipigania. Wazee wetu walikuja, walikuwa wanafuatilia mikutano hii. Tuko pale Ngome Kongwe, marehemu mzee Shaban Hamisi Mloo kaja, marehemu mzee Ali Haji Pandu kaja, marehemu mzee Machano kaja. Ile furaha yao kwamba vuguvugu lile tayari wao wala hawalazimiki kutoa maoni, kuna watu tayari wako mstari wa mbele. Kwa hivyo ninachowapa mfano kwa sababu gani? Kwamba mara nyingine vijana mnakuwa mnapupa. Na mimi mnajua, wengi mnaofanya kazi mimi mnajua, mimi sina tatizo na hilo. Mimi ni muumini wa dhati kwamba vijana wenye uwezo wapewe nafasi, wala si la kungoja mpaka uwe mzee. Lakini nachosema mfano niliotoa unakuonyesha nini? Kwamba fanya kazi ili uonekane. Na hili nilisema Pemba, tumerudi Pemba ziara juzi, na hapa nataka nirejee. Siku hizi kumekuwa na maradhi makubwa haya, hata sijui yametokea wapi. Kila mmoja kutaka kuwa chini ya kwapa ya mkubwa, hafanyi kazi yeye, maradhi yake anataka aonekane kutwe huko mkubwa amfahamu, akidhani kwamba hiyo ndio itakuwa ngazi yake ya kufikia malengo yake. Wengine tena mpaka zile nidhamu zinaondoka, hata kuheshimu zile nafasi na kwa hakuna kila mmoja. Sasa nataka kuambia, unaweza ukafanya yote isikusaidie chochote, na kwa uongozi ule kwa sasa hivi, kama hiyo ndio sababu, sahauni. Maana mimi Mheshimiwa Othman namjua kakaangu yule, nimetoka naye mbali, namjua uzuri. Wakati huo anafanya kazi nyuma ya pazia, mimi nilikuwa ndo nikitumwa na marehemu Maalim Seif kwake. Namjua misimamo yake, najua hataki upumbavu, wala hana nafasi na ujinga ujinga na upumbavu pumbavu, wala hana nafasi na majungu na fitna. Na mie mnajua sina haja hata kujieleza hapo, manake kwa wengi sipendeze, la sishughuliki, kwa sababu mtu atakwambia kwa sababu jeuri. Ukimuuliza amekujibu jeuri gani? Kwa sababu umemwambia kitu straight forward. Hatujazoea hilo. Kwa hiyo nachowaambia vijana, fanyeni kazi muonekane. Na si vijana tu, kwa wote, lakini kwa sababu mmeandaa shughuli vijana, nawaambia vijana.
Ukifanya kazi utaonekanwa tu. Kina Philip wanajua. Mimi tunaanza harakati hapo. Mimi nilikuwa katibu wa katibu mkuu. Lakini kuna kazi nilikuwa sikufanya mimi. Na ilikuwa imani ya viongozi wangu, kwa sababu walikuwa wakiona huyu tukimpa jukumu analifanya vile ambavyo linatakikana. Na tunao pia humu mpaka leo. Sio ni taabu kuwapa mfano Halima huyu. Mimi katika watu na wathamini sana. Uchaguzi uliopita tulikuwa wagombea pamoja hapo. Lakini sizungumzi habari ya kugombea. Kwenye chama Philip Hendi bila Halima huyu. Katibu wa vikao, lakini kila kazi mpe Halima. Lakini huyu sio huyu mtoto wa Hurumzi bwana. Kwa hiyo ninachosema wala hashughulishwi kwamba labda hiyo iwe sababu ya kwamba apewe nafasi ya wili. Na wengi ofisi yetu ya mkoa hiyo, mimi ni mlikuwa mlezi wa mkoa, na wajua wote wanavyojituma, na miongoni mwao wasiojituma pia nawajua, na wenyewe wanajua, maanake mie kaniki sifichi uchafu, wanawaambia. Kwa hiyo wanachosema, wewe fanya kazi. Uongozi huu mimi nakuhakikishieni kitu kimoja, uliokuwa katika ngazi ya taifa, ukifanya kazi utathaminiwa, na kama hufanyi kazi wewe jikumbe unavyotaka, tutakutizama tu sisi. Kwa hivyo hebu nakuombeni leo, moja katika azimio kwamba tukitoka hapa tukashindane kwa kufanya kazi ya chama. Na narejea tena ujumbe ambao niliotoa Pemba. Niliwaambia kwamba tulikuwa na kazi ya kuimarisha chama. Sasa hivi nilitoa agizo Pemba kule, kwa sababu sijui kama mnajua, kwa mujibu wa katiba yetu, makamu mwenyekiti wa chama ndiye msimamizi mkuu wa shughuli za kisiasa za chama kwa upande anaotoka. Sekretariat yote kwa upande huu naisimamia mimi kuona majukumu yetu yanatekelezwa. Sasa nilisema Pemba na hapa narejea. Kama kuimarisha chama tumefanya kazi, si kama zina sita, lakini kuanzia sasa lugha yetu, mwelekeo wetu ni mmoja tu, ushindi kwenye uchaguzi 2025. Kazi zetu zote, hata ukiimarisha chama utafanya kuimarisha chama ili kufanikisha lengo hilo. Yale mahsusi ya kuimarisha chama sasa tumepiga mstari. Sasa chama tulichokiimarisha tunataka tukitafsiri, Waingereza wanasema kiwe election winning machinery, mashine ya kushinda uchaguzi. Na hilo ni wakumbushe watu, ndo sisi imebadilika soji tu hapa Zanzibar. Waambie kila siku, na Pemba alisema sisi chama jina tu, bendera yetu sisi mamlaka kamili ya Zanzibar. Sababu hiyo ajenda hiyo ndio iliyowafanya wazee wetu wakajitolea muhanga, wakasamehe vyeo vikubwa walivyokuwa navyo, wakaja wakaasisi harakati hizi. Na hili muhimu vijana mlifahamu, na kwa jumla sote tulifahamu, kwa sababu kumeingia maradhi ya kudhani tunapigania ili baadhi yetu wakawe wabunge na wawakilishi. Sio humu. Si kama hatutakuwa na wabunge na wawakilishi na madiwani, Lakini si lengo letu. Hasa kuna mwingine yuko tayari kukipasua chama, yuko tayari kukivuruga chama, yuko tayari kuleta fitna na majungu, akazua uongo usiokuwepo, mwenyewe akijua kama ni uongo, anaeneza propaganda afanikishe yake kwa sababu ana malengo yake. Ujinga kama huo hatutouvumilia. Kwa sababu nimesema wewe unapigania ubunge na uwakilishi. Hawa waliojitolea wakaasisi harakati hizi walikuwa kuliko wabunge na wawakilishi. Huwa sichoki kurejea kwa sababu hata Qur'ani tumehimizwa kukumbushana. Sio tulivyoambiwa kwamba tukumbushane? Maana kila wakati tuna kawaida binadamu kujisahau. Huwa sichoki kuwakumbusha aliyokuwa kinara wa harakati hizi, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kabri lake Maalim Seif, alikuwa waziri kiongozi, ndio nafasi ya pili kwa madaraka katika nchi kwa hapa Zanzibar. Alikuwa mkuu wa idara ya uchumi na mipango chama taifa, wakati wa chama kimeshika hatamu. Wenzake walikuwa mawaziri. Mzee Ali Haji Pandu alikuwa waziri, Dr. Maulidi Makame alikuwa waziri, Maalim Sudi Yusuf Mgeni alikuwa waziri, Hamad Rashid wakati ule alikuwa naibu waziri wa fedha serikali ya Muungano. Marehemu Selemani Seif alikuwa naibu spika baraza la wawakilishi. Marehemu Mzee Mloa alikuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi. Marehemu Khatibu Hassan alikuwa mbunge katika bunge la Muungano. Marehemu Maalim Juma Ngwali alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Marehemu Maalim Masud Omar Said alikuwa mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba.
Sema Chano alikuwa kamishna
Mzee Machano alikuwa msaidizi kamishna wa polisi Zanzibar na kamisa wa siasa ndani ya jeshi la polisi zima kwa upande wa Zanzibar,
na MBM.
na mjumbe wa Baraza la Mapinduzi. Na maana nikumbusha kidogo akina, maana mimi katika historia sitaki kuwa kama wenzetu wakafuta historia. Hata mtu kama hayuko na sisi kwenye historia huwezi kufuta. Mheshimiwa Juma Osman Juma alikuwa katibu wa chama wa mkoa wa Kusini Pemba, na wengine wengi. Na watajia mifano hii kwamba katika propaganda husema kwamba Maalim akitaka urais. Sasa Maalim hata angekuwa rais, mmoja wao katika hao angekuwa waziri kiongozi labda, kwa sababu waziri kiongozi mmoja. Wengine wangekuwa nani? Kama kubwa si wangekuwa mawaziri pia? Si walikuwa mawaziri tayari? Sasa wakipigania waziri, maana waziri walikuwa nao tayari. Wengine si wangekuwa kwa mikoa, walikuwa kwa mikoa tayari. Wengine wangekuwa MBM, walikuwa MBM tayari. Wangekuwa bunge la wawakilishi, walikuwa bunge la wawakilishi tayari. Na nawaambia vijana, walipokuwa wakichukua misimamo ile, wengine wametulea hawa, tunajua walikuwa wanajua nini kinakwenda kuwakuta. Wakati Maalim Seif kaekwa jela, na ili niwaambie, maana wengine huwa wanaumwa sana tukimtaja Maalim Seif kwamba jengeni lenu hamwishi kusafiria nyota ya Maalim Seif. Tutasafiria kwa sababu Maalim Seif ni wetu, si wenu.
Barabara.
Kwani nyinyi Nyerere wenu mnamchoka? Sisi alama ya ukombozi hatutamsahau mpaka mwisho uhai wetu ni chuma Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu amlaze pema. Sasa sema alipowekwa kizuizini, anakwenda akirudishwa mahakamani Vuga pale. Sisi wengine nilikuwa mwanafunzi nakimbia skuli Lumumba, siku ya kesi huna la kunambia, niko Vuga.
Katika maelezo yake ya utetezi alikuwa analisema, kwa sababu alijua ile kesi ya kisiasa, alilisema hivi kwamba alishajua mwelekeo wao, na kina Bimani walioshiriki mapokezi hapo wanakumbuka
Ndio.
mwaka 87 mwezi wa Disemba Maalim Seif karudi kutoka matibabu Uingereza,
Uingereza. Ndio.
akaandaliwa mapokezi Unguja, akaandaliwa mapokezi Pemba. Ya Pemba ilirekodiwa yako mpaka leo, clip yake vijana huwa mnaiona nafikiri.
Ndio, ndio. Unguja tu.
Alishajua mwelekeo na ndio maana aliamua, sababu alipofika Pemba aliambiwa, anatuambia mwenyewe Maalim kwamba mzee usitembee kwa miguu. Akasema hawa umma uliokuja hapa, kama umeamua kutembea kwa miguu kutoka uwanja wa ndege mpaka Tibirinzi kwa sababu ya imani yao, na mimi kiongozi wao nafuatana nao mguu kwa mguu, sababu hawa wamenijia mimi. Pamoja kwamba katoka matibabu, lakini alikuwa na ujumbe akaenda akausema uwanja wa Tibirinzi, ujumbe maarufu mpaka akafa nao, tulikuwa tukimkumbusha na akiukumbusha. Akasema nitakuwa pamoja na nyinyi. Alianza kwa kusema sina cha kuwalipa kwa imani hii na mapenzi haya mlioyaonesha kwangu, lakini nawaahidi, ndio akatoa ahadi kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi nikiwa ndani ya serikali au nje ya serikali, nitakuwa pamoja na ninyi nikiwa ndani ya chama au nje ya chama. Na kayaishi maneno yake mpaka tumemhitimisha. Hana deni kwetu, sisi tuna deni kwake. Deni letu kwake ni kuhakikisha safari aliyoianza tunakwenda kuikamilisha mwakani 2025 inshallah, na Mwenyezi Mungu atatuwafikisha na mtayakumbuka. Andikeni maneno yangu, mwakani inshallah tunakwenda kukamilisha safari ya Maalim Seif kwa kumpeleka mrithi wake Mheshimiwa Othman Masoud ndani ya Ikulu ya Zanzibar akakamilishe kazi aliyoikusudia Maalim Seif. Kwa hivyo nilikuwa nasema haya kuwakumbusha kwamba kama ni vyeo, walikuwa na vyeo vikubwa, na nilimwambia alikuwa anajua linalokwenda kumkumba. Aliposema nikiwa ndani ya serikali au nje, alishajua anakwenda kuwa nje ya serikali.
Ndio.
Aliposema nikiwa ndani ya chama au nje ya chama, alishajua anakwenda kuwa nje ya chama na wenzake. Lakini waliona vyeo si chochote si lolote. Kwao wao muhimu ilikuwa Zanzibar, watani wao, nchi yao.
Naam.
Na mfano kama huu kaja katuonesha Mheshimiwa Othman Masoud kwenye bunge la katiba. Tulikuwa wanasiasa ukawa tulikuwa tushatoka. Haikuwa kazi rahisi bunge ambalo CCM wamebakia peke yao na vibaraka wao tu. Wako na wachache tunawashukuru siku zote na hatutawasahau. Salma Saidi na wenzake waliokuwa wakiwakilisha taasisi huru ndio wakazuia kura zile. Hawakuwa wengi, lakini haikuwa rahisi mwanasheria mkuu wa serikali umeitwa ukaongeze kura zao kwenye bunge la katiba, akaombwa apige kura ya siri, akasema hapana, napiga kura ya hadharani nihesabiwe na umma na walioniamini. Akasimama akakataa katiba yao pendekezwa, ambayo ni katiba ya kuendeleza ukoloni wa Tanganyika ndani ya Zanzibar. Na baadaye yakamkuta alomkuta. Ndio safari ya haki siku zote, lazima iwe na misukosuko, lazima iwe na mitihani. Kwa hivyo ndugu zangu, hasa vijana, tusije tukashughulishwa zaidi na vyeo tukasahau kwamba tuna lengo, na lengo hili liliasisiwa na viongozi wetu. Nimewaambia na mimi narejea tena, mimi hapa nilipofika sitaki ubunge, sitaki uwakilishi, sitaki cheo chochote kwenye serikali.
Lakini nilipokuja kuchukua fomu ya nafasi hii nilisema kazi yangu moja tu, kwa sababu naona wengine tunaanza kuyumba yumba, kasema tunakwenda kuweka mshono sawa 2025 tuhakikishe ACT Wazalendo inachukua serikali ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo nakuombeni na vijana, hiyo ndiyo iwe spirit, hiyo ndiyo iwe dhamira, hiyo ndiyo iwe lengo. Na mara nyingine pengine hata wewe hutaka nafasi, unatumiwa watu na malengo yao, unafuata shangwe tu na wewe kwa sababu fulani awe kitu fulani. Si malengo yetu. Tufahamu tunatafuta nini. Tunachokitafuta nicho tulichokiandika pale, ZanzibarMpya, ZanzibarMoja yenye mamlaka kamili. Mmesema hapo vijana, kasema pia Mahmud alipokuwa anatoa salamu zake, dhiki za maisha ambazo katika nchi ziko, kila nyumba inanuka njaa. Au nasema uongo jamani? Na nikisema kila nyumba sio ACT, kila nyumba. Hao CCM ndio wamepigika zaidi kuliko sisi, kwa sababu wanatufuata wakituambia vijana, nyie ndio mko hapa. Mtu anahangaika, anajitutumua, anasoma. Wazee wanajihini kusomesha watoto, wanajihini mpaka chakula ili mtoto asome, kwa imani kwamba mtoto akishakusoma atakuja kupata ajira, atajinufaisha yeye na atatukumbuka wazee wake. Leo vijana washamaliza kusoma, bado anasubiri akafunue kawa nyumbani kwa baba na mama, na kama hicho cha kukifunua kipo. Sababu tumesema kila nyumba inanuka njaa. Wao wakikaa kwenye majukwaa wanatuimbia nyimbo kwamba neema, neema kweli, neema kwako wewe na familia yako na marafiki zako, ambao umeigeuza Zanzibar kuwa mtaji wako, umeigeuza Zanzibar kuwa mlango wako wa duka. Wewe unanufaika, unaona neema. Lakini mwananchi, si CCM, si ACT Wazalendo, kila mmoja taabani hali yake. Leo ukisikia mabilioni yanayokwapuliwa nchi hii, kila mradi mabilioni. Haya sitaki kurejea kwa sababu tumekuwa tukisema katika mikutano, na kawaambia Philip, inshallah tutakuwa na mikutano karibuni, tutaendeleza. Lakini mnakumbuka mifano niliyofanyia na hesabu nikakupeni, mabilioni yanaishia mifukoni mwa watu, huku hali ya nchi ndo hii. Maana hii mitaa yetu inaakisi hali ilivyo. Philip kaambia hapa niko mtaani, mimi niko mtaani kweli hapa. Mimi nimekulia nyumba namba 6 hilo hapa. Uwanja huu ndo nimecheza hapa. Nyumba hii palikuwa na duka la Bwana Abudu, tukitumwa kuja kununua nazi hapa. Mungu awarehemu wazee.
Amin.
Tangu maduka ya kupanga fremu za mbao zile. Chuoni nimesoma hapo, nimeanza kwa Mwalimu Haidar, Mwenyezi Mungu amrahamu. Kabla sikwenda hawajaunganisha nikaenda Mkamasini. Kwa hivyo, lakini ukipatizama bado maisha ya watu wetu yako vile vile. Majumba haya tangu kayajenga Mzee Karume, kazi yote kaifanya ndani ya miaka 8 tu, kakaa madarakani 64 mpaka 72. Leo miaka yatazameni yote hali yake. Ukipita chini makaro, uvundo, aibu, kinyesi kinaelea, ikija mvua balaa yanawashinda. Tumekuwa sisi tunahamia majumba hayo mapya, kuna Matangi ya taka kwenye majaa, kwani kutupa taka ukatupa nje tu. Leo wameingia hao, wameanza na vishindo, badala ya kwenda mbele, leo matangi yote yamepotea ndani ya majaa, tunatupa taka nje pale. Aibu tu. Na mkitaka kuona uwezo wao, si wamelianza lile jumba moja namba moja kulitia rangi pale. Tangu limeanza kutiwa rangi na kubadilishwa hivyo vioo vya madirisha, huu ni mwaka wa 6. Miaka 6 leo haijamalizika jumba moja kutia rangi, sio kujenga. Mzee Karume kajenga yote, sio haya tu, Unguja na Pemba. Manake mji kama huu uko hapa Michenzani, uko Kilimani, uko Makunduchi kwetu, uko Bambi, uko Gamba, Pemba kuna Chake, kuna Wete, kuna Mkoani, Micheweni, Kengeja. Nakumbushwa hapa yalianza kwanza majumba ya Kikwajuni ya Mjerumani ndani ya miaka 8. Hawa miaka 6 kutia rangi moja limewashinda kumaliza. Huu ndio uwezo wao. Ama kwa kuwakamua kodi wananchi, hilo wape nishani zote wamalizie. Kila mtu taabani. Kwenye kukamua kodi taabani. Jana kuna mtu ananiambia, wallahi mambo yanakwenda nchi dhulma. Yaani unajenga nyumba wewe maskini unajihini. Maana nchi kujenga nyumba kwa maskini lakini kuweka lile bango pale nje kwamba unajenga, unaambiwa ulipe milioni 2.5.
Na 300,000 kupeleka chini kwa hicho kibali.
Milioni 2.5 maskini yangu kishafikisha hapo nyumba yake. Wewe unamwambia akalipie bango.
Bado utahangaika.
Kibali kile naambiwa 600,000.
Na hupewi basi. Tatu zitanguliza.
Kwa kodi. Na ingelikuwa kodi hizi zinaleta mabadiliko katika maisha yetu, hakuna mtu angelalamika. Na kodi kwanza mfanye mwananchi awe na uwezo, angelipa kodi kwa fahari. Lakini maisha yenyewe haya, mshahara wenyewe huu mkiambuzi. Na hao walioajiriwa serikalini wangapi wanaobangaiza nje huko? Unamkamua mtu. Kataja Mahmud, sijui kama mimi sifanyi kwa maskhara, mimi wenzangu hapa wengi nazungumza nao, askari hao. Mmoja ananiambia Mheshimiwa Jussa, mimi na kutumikia miaka yote, kesho kutwa nikistaafu kwa kikokotoo chao hichi na kwenda kulipwa kinua mgongo milioni 17. Milioni 17 zitanifanyia nini mie?
Amekatwa zote kabisa.
Tunateketea sote, msifikiri labda kuna watu. Yaani wewe umetumika miaka uliotumika, askari wewe.
Piga watu bure, maisha ya milioni 17
Kikokotoo kilichowekwa asilimia 54, 55 hivi. Anaishia yeye, si dhulma hii? Tena wanakutumikieni yale mnayotaka nyie. Milioni 17. Ananiambia bosi Jussa, hiyo milioni 17 ni kwa ranki yangu mimi. Huyo mkubwa wangu anajitapa yote milioni 32. Akaniambia milioni 32 nchi na kwenda kuanzisha mtaji gani mimi, nifanye kitu gani? Kwa sababu bado naendelea kuishi. Nitafanya nini? Nitafanyaje? Nitaanzisha mradi gani wa kuniendeleza maisha yangu? Sasa fikiria huyo angalau ana hiyo milioni 17 sasa piga. Fikiria huyu wa maskini ya Mungu ambaye shilingi 10,000 kwa siku anaitafuta. Halafu kukajwa majukwaa kujisifu tu. Mnajisifu nini nyie? Limbukeni.
Ghasia kila siku, nyimbo mpaka utie na irabu, skuli ya ghorofa, skuli ya ghorofa, mshamba wewe. Sisi tumesoma skuli za ghorofa hapa. Mimi primary mie nimesoma Hamamni, skuli ya ghorofa 3. Silimbukeni wa skuli za ghorofa sisi. Nimemaliza primary, nimekwenda secondary, nimesoma El Salasi, skuli ya ghorofa. Nimetoka El Salasi nimekwenda form 5, form 6 Lumumba, skuli ya ghorofa. Sasa labda wewe mwenzetu na uko unakotoka ndo walimbukeni wa skuli za ghorofa. Hata iwe nyimbo kwa watu. Watu wanazungumza maisha. Na hizo skuli iko siku nitawapa hesabu. Tunajua kwa nini nakimbilia kwenye miradi ya ujenzi. Nitakuja kuwapa leo pale paka, nitakuja kuwapa hesabu ya mfuko wa saruji bei ya dukani na mfuko wa saruji inavyolipishwa katika miradi hii ya serikali. Nazo hesabu zote. Nitakuja kuwapa hesabu ya nondo inavyouzwa dukani na nondo inavyolipishwa kwenye miradi ya serikali. Muone nchi hii inavyoliwa na kutafunwa. Alafu kikaja
Hawana ilani hao CCM kumbuka ilani. Hawana ilani hao CCM kumbuka ilani. Hawafuati katiba, hawafuati sheria, kila jambo wao wanalivamia.
wanadhani kwamba watatudanganya sisi, hatujui kilichojificha kwenye hayo miradi yao, hiyo miradi yao. Tunajua kila kitu. Mnachukua mikopo kwenye benki za kibiashara na riba kubwa inakwenda kuwaning'inia wananchi mpaka nyinyi mtakuwa mmeondoka, tulipe sisi kupitia kodi zilizokamuliwa hizi. Kumbe mnajinufaisha nyinyi na marafiki zenu na familia zenu. Leo kuna miradi humu mpaka ya usafi katika viwanja vya ndege iko kwenye familia. Msifikiri hatuyajui. Kwa hivyo ninachosema yako hatuyamalizi. Nasema natoa mifano kwamba sisi kwetu maisha ya mwananchi umeyabadilisha vipi? Mwananchi akiwa na maisha mazuri wala hatokuja kungojea huduma ya serikali. Na ndio maana nchi za wenzetu zote kwanza walimneemesha mtu wao, raia wao. Haya ndugu zangu, kwa hawa hawayawezi. Kwa hiyo nachosema, tunachokipigania si madaraka, tunapigania tupate mabadiliko katika nchi yetu. Hayo ya uendeshaji wa ndani. Makubwa zaidi ni kwamba hatuwezi kufanya maamuzi makubwa ya kisera nchi chini ya muungano katika muundo uliokuwepo sasa. Huwezi kuendesha nchi na ukaendesha uchumi wako, wewe humiliki mamlaka ya kodi mpaka ukampigia magoti bwana. Leo kodi ya mapato nchi hii ya muungano, ushuru wa forodha muungano, kodi ya bidhaa muungano, kodi ya mashirika muungano, sarafu muungano, benki kuu muungano, usimamizi wa fedha za kigeni muungano, leseni za viwanda muungano, takwimu muungano, Bandari muungano, usafiri wa anga muungano, posta muungano, simu muungano, elimu ya juu muungano, and on and on and on. Hatuyamalizi. Utabadilisha vipi maisha ya watu wewe huna mamlaka katika mambo hayo? Na ingelikuwa tuna muundo wa haki, hizi taasisi zinazosimamia haya zingetambua kwamba zinasimamia chumi mbili tofauti. Kuna uchumi wa bara wenye rasilimali na uchumi wa kisiwa ambao unategemea huduma. Na uchumi wa huduma unasimama kwenye kodi ndogo. Huwezi ukashindana na manchi makubwa wewe ukawa umeweka viwango vya kodi sawa sawa, huwezi kusonga mbele. Ndio anayoikuta Zanzibar. Sisi wetu ni kisiwa, ni kama Mauritius, ni kama Seychelles. Watazameni wenzetu walikokuwa kule. Mimi nilikwenda Seychelles wala mpaka leo naiota. Leo nchi kubwa tatu kwa uchumi Afrika kwa vigezo vya World Bank ni nchi za visiwa, ni Cape Verde, Mauritius na Seychelles. Nchi tatu kwa elimu kuongoza Afrika, Cape Verde, Mauritius, Seychelles. Zanzibar iliyokuwa imeitangulia Afrika kwa kila hali, leo tumewekwa mkiani kwa sababu ya mfumo huu wa ukoloni wa Tanganyika. Huu lazima tuufikishe mwisho mwakani inshallah. Na tunashukuru sasa hivi wenzetu wameamka leo, wanakumbuka Tanganyika yao.
Naam, naam.
Sisi wala hayatuudhi.
Kabisa.
Tulisema sana, tukauliwa, tukapigwa, tukatiwa vilema kwa sababu ya mamlaka kamili.
Wakaturekebisha
Mkituona mabwege tu kule.
kabisa kabisa, wakatukebehi.
Kwa hiyo unasema la kwanza ni namna ya kuiendesha nchi, nimelifafanua vya kutosha. La pili ni kwenye mamlaka kamili, muungano tunakusudia nini? Zanzibar lazima iwe na mamlaka yake. Na nimalizie vijana, msidhani kubadilisha nchi hii labda ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana kwa mafisadi wa CCM, lakini kwa viongozi wenye dira, viongozi waadilifu wa ACT Wazalendo, miaka 5 tu hapa tukijaliwa, mtaona mabadiliko katika visiwa hivi. Juzi tumekaa na Mheshimiwa Othman alipokuwa Pemba, alikuwa tukiyazungumza haya. Maeneo gani unaweza ukafanya mabadiliko miaka 5 tu hapa. Leo tunapigizana mbio hapa, wastani wa pato la mwananchi wanavyosema wao tena ni shilingi milioni 2 kwa mwaka wastani, maanake pato lote la nchi uligawe kwa idadi ya wananchi. Lakini unazungumza leo nchi kama Singapore ambayo ilikuwa ndio dira ya mzee wetu na sasa tumerithi sisi. Singapore wastani wa pato la mwananchi kwa mwaka ni dola 66,000 za Marekani. Wala hawana mafuta, hawana dhahabu, hawana almasi, jiwe tu.
Wanajiwe na mipango.
Ukubwa wake Pemba kubwa kuliko Singapore. Kila siku anatuambia Mheshimiwa Othman, Pemba ni kilomita za mraba 900 na ushei. Singapore kilomita 700 za mraba. Lakini nchi imepiga hatua, dunia inakwenda ikijifunza Singapore. Miji safi, nchi inapendeza, imejengwa, nchi inayosifiwa kwa utunzaji wa mazingira. Kwenye hicho kijiwe kidogo hicho na maghorofa yale, kuna bustani zinaning'inia kwenye maghorofa Singapore, na video mnaziona nafikiri siku hizi kila kitu katika simu. Qatar wale pale mpaka juzi walikuwa taabani, wamefika pahala wastani wa mwananchi, pato la mwananchi Qatar ni dola 87,000 kwa mwaka, kwa sababu viongozi wanawajali watu wao.
Sisi hapa tunakuja tukiperembwa perembwa tu. Sasa tunaambia mlipata fluku kwa sababu alikuwa kwa Magufuli, 2025 Magufuli hayuko. Na pia alipita maridhiano miafaka, tunaambia maridhiano muafaka wetu 2025 ni kwenye sanduku la kura, hatusikii jengine. Na nikuhakikishieni kiongozi wetu Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe umri, ampe afya. Katika jambo ambalo ninamuona kwa sababu nimeshiriki katika kamati pamoja, hana sumile huyu, na nakuhakikishieni tumesimama kidete. Wasahau na wenyewe wanaimba huko kwamba ati ikija ikiondoshwa kura siku mbili sisi tushakufa. Ndio mshakufa, maana kura siku mbili hatuikubali wala haitakuwepo. Upumbavu wa kura ya mapema nchi mtausahau. Na hilo kawaambia Mheshimiwa, mengine tutakaa tutazungumza. La kura ya mapema halina mjadala mezani. La faina halina mjadala mezani, lazima na sekretarieti yake waondoke. Kwa hivyo tunaposema kwamba tunakwenda 2025 kuleta mabadiliko nchini, tunafahamu tunasema nini, na tutawaonesha hawa jinsi tulivyokuwa wasafi wa nia. Serikali ya Umoja wa Kitaifa itakayoongozwa na Rais Othman Masoud itakuwa ya namna gani katika nchi, kwamba hatutowadhulumu sisi haki zao, na kila mtu katika nchi awe CCM awe ACT Wazalendo au chama kingine chochote atatendewa haki sawa sawa kama mwananchi wa Zanzibar. Na wao kama chama, maana tunaamini Philip kasema mjini atatengenezea kiti cha muwale, au sio? Lakini watapata kimoja viwili vitatu huko. Kwa hivyo watakuwa na uwakilishi serikalini. Tunaamini watakuwa na makamu wa kwanza wa rais. Naamini wataona Rais Othman Masoud anavyowafanyia uadilifu makamu wao wa kwanza na mawaziri wao katika serikali itaongozwa na ACT Wazalendo. Kwa hivyo ndugu zangu, nilisema hili ndio la mwisho. Nimeanza kwa kuambia vijana kwamba twendeni sasa tukapange safu ya kazi. Haya tuliyosema ili yatimie, lazima kila mmoja ajitume kwa bidii katika eneo lake. Lazima tuzirejeshe hamasa kama zilizokuwepo miaka ile ya nyuma. Lazima tumjue kila mtu. Na Pemba alitoa kazi na hapa tutatoa kazi katika vikao vya ndani. Na nilimwapa miezi miwili tu ikamilike, sababu hatuna siku. Tukajipange kwa ajili ya ukombozi. 2025 ni mwaka wa ukombozi wa Zanzibar. 2025 ni mwaka wa ZanzibarMpya, ZanzibarMoja, mamlaka kamili inshallah. Na kuombeni kila mmoja na wananchi mliokuja kutusikiliza, mnasikia maneno yetu haya, tutakayo ndio maneno, huu ndio ujumbe, mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba. Mko tayari kwa kazi hiyo vijana? Ah, sijaridhika bado. Mko tayari vijana kwa kazi hiyo? Hebu kama mko tayari mkono juu. Asanteni sana.
Kwa pamoja tuungane, idadi kubwa kufika, kila wetu tuitane, haki yetu kuisaka. Kwa pamoja tuungane, idadi kubwa kufika, kila wetu tuitane, haki yetu kuisaka, na mikono tushikane, tukiimba tukicheka, chama chetu sote tumeshaamua,
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Tumeletewa kukomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama Simama, hilo halitatushinda ahadi.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.